Maana hiyo sasa kwa eleweki. Mke wangu, mbona sikuelewi? Wewe ni asubuhi asubuhi unakurupuka, unaondoka bila taarifa, bila kupeana unaenda wapi? Nikueleweje kwani? Eh?
Nimekwambia hii safari ina ulazima. Ndio maana nimeamka asubuhi nikaamua kuondoka. Afu pia nimepigiwa simu.
Sawa, umeamka asubuhi unashindwa kutoa taarifa? Au ungeniambia usiku ule ule mimi kesho mume wangu nasafiri. Nikajua kujipangilia kama mke wangu kesho anasafiri. Haya, unaondoka. Hapo unahitaji nyumbani.
Sina kuacha kama ulivyo.
Eh?
Alafu sikia nikwambie. Hiyo simu nimepigiwa asubuhi. Sawa. Na ndio maana nimevaa haraka hii niondoke. Simu ya dharura hiyo, sawa?
Mwanamke, mbona una upendo na mwanamume wako wewe?
Kia. Mimi naenda. Kwa hiyo tutaonana inshallah Mungu akijalia.
Sio ishara Mungu akijalia tutaonana. Arudi lini?
Kurudi nitarudi. Wewe omba tu Mungu nifike salama, kurudi nitarudi, sawa?
Ha?
Eh.
Mke mtu wa mtu huyo, mke wa mtu huyo tena. Niombe salama, niombe kabisa. Yangu mbona unakuwa kisilani kila siku?
Okay. Baki hivyo hivyo.
Wewe mwanamke. Wewe mwanamke. Siku nyingine haya. Ndio nimeachwa hivi.
Vijana, mbona simu zenu hazipatikani?
Kiukweli bosi, simu yangu mimi wamenikatia umeme nyumbani, kwa hiyo tokea jana haipo hewani.
Na hata simu yangu pia madam. Jana katika kupishana za kumtafuta yule mtu, simu nikaa nimedondosha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sina simu.
Na mbona hata ofisini hampo?
Bosi, kukaa ofisini inakuwa ni ngumu kwa sababu kuna kazi ambazo ulitupatia tuzifanye. Kwa hiyo muda mwingi tunautumia kufuatilia zile kazi.
Na hizo kazi ndo nataka kujua mmefikia wapi.
Tunajitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini kuna changamoto ndogo ambazo tunazipitia kwa yule jamaa, yani tunajikuta zinatufelisha.
Vidogo vidogo vipi wakati njia zote nimeshawaonyesha?
Bosi, tunajaribu kutumia kila njia za kumkamata huyu jamaa, lakini tunashindwa madam, kwa sababu tumeweka mpaka sumu kwenye vinywaji, bado tunafeli.
Hii kazi naona inawashinda.
Hapana bosi,
Hapana bosi. Ni matukio mangapi ambayo umetupatia na tumeyafanya sawa sawa? Iweje leo tuje tushindwe katika hili?
ila kuna njia ambayo tumegundua, kwani tupe siku chache tutakamilisha hili swala madam.
Ndani ya muda mfupi tutakuwa tumekamilisha kazi yako.
Nawapa siku 2. 2 days. Mmenielewa?
Tumekuelewa?
Tumekuelewa bosi.
Mume wangu, mbona simu yake haipatikani? Meseji zangu nikituma haziendi. Nimekuwa mtoto wa kulia kila siku. Nimesha tu kuitazama picha, picha haiongei. Mimi sikusikia hata sauti yake. Bora angepokea hata simu yangu, nikajua tu hali yake yu mzima. Kitu gani kimemsibu? Kitu gani kimemkuta huko aliko? Mimi sana mume wangu, na kama nilimkosea, mbona tuliongea tu yakaisha. Nilitoka tukiwa ndani ya furaha kubwa sana. Mbona ndoa yangu inakuwa juu ya shida kiasi hiki? Kwani mimi tena nikuta haya? Kwani Mungu anipa mitihani migumu kiasi hichi nashindwa kuivuka mimi? Nusuru mume wangu huko aliko, nusuru, mrudishe salama. I miss you my husband.
Mke wangu, naona mambo sio mabaya.
Kwa nini mume wangu?
Mimi nashukuru sana unavyomjali mama yangu, yaani hilo tu.
Lazima nimjali mume wangu. Unajua mama yako ni kama mama yangu. Kwa hiyo lazima nimjali.
Ila isije kawa mwanzo mwanzo tu kunifurahisha, alafu baadaye maana nyie mnabadilika tu. Najua
Hilo ondoa hofu. Yaani hilo mume wangu.
Sawa sawa.
Ondoa hofu kabisa.
Haya mama watoto. Wakati tunaongelea mama nimekumbuka na kadogo kangu pale. Sijui kanaendeleaje huko chuo.
Sasa na shoga yangu. Unamkataa wewe, mkubalie tu. Kwanza huyo mwanaume ana hela hela, yani unakuwa akikwambia twende sijui hapa hapa, unakuwa unapiga tu na nili kalenda kale. Mimi naomba yenyewe bye, wewe kubalia tu hivyo hivyo.
Shoga yangu. Hapa kaka nilete ili nisome. Hivi unadhani akijua itakuwaje?
Kwanza sasa hivi kuna mambo mengi. Kuna mama uzazi. Yaani hata kwanza uwezo ukalala naye. Unakuwa unamnang'ania tu, unapigisha swaga saga tu anakupa. Hela tu hapa mjini tunaangalia hela.
Kaka kanisisitizia nisome.
Kwani nimekukataza usisome shoga yangu?
Na siku hizi unajua na mavyuo naungua. Inabidi tu tunawajulia na hali kidogo.
Ni kweli. Hebu mpigie basi.
Ndio niko natafuta namba yake hapa.
Siku hizi kuna asili, afu siku hizi kuna kuziba uzazi.
Leta madhara.
Haufanyi naye. Kaka huyo.
Ngoja nimsikilize. Halo?
Za huko.
Nzuri, shikamoo kaka.
Marahaba mdogo wangu, masomo yanaendaje?
Masomo magumu kaka yangu. Yaani ni magumu, ni magumu yamenishinda ubaoni naona giza tu.
Nisikilize Esther. Mdogo wangu, unajua familia yetu hatujawahi kukosea. Sasa ifike mahala ujue elimu ndo msingi wa maisha yako. Sasa hivi unasema masomo magumu, mara uanze kuniletea mimba hapa na watoto hapa. Yaani ukibeba mimba ujue pa kwenda. Unanisikiliza?
Najua kaka, najua lakini kuna vishawishi vingine haviepukiki.
Mimi unanieleza upumbavu. Mimi nataka unipigie simu kinieleze una shida na shilingi ngapi, kama ni mahitaji yako ya chuo basi. Na nione ukisoma, sina lingine. Umenisikiliza?
Naelewa kaka.
Ndio wako uje na mimba mimba hapa za kijinga. Mimi sisomeshi wazazi. Umenielewa?
Ukimaliza mtihani tu nakuja kaka. Eh. Umeshamleta? Sawa kaka, nitakuja nimuone. Mama mzima lakini? Aya, wasalimie. Aya. Aya, asante. Sawa kaka, nimeelewa.
Kaka anaongea kama ananili kameza sijui nini kaka gani?
Ndugu yangu.
Kaka bongo.
Lakini mume wangu, yule si ni mwanafunzi wa chuo. Wanafunzi wa chuo wanaruhusiwa kuzaa na kuendelea na masomo.
Eh?
Chuoni wanaruhusiwa kuzaa na kuendelea na masomo. Wasiwasi wako ni nini?
Hapana, mi kwangu hiyo mila na desturi haviniruhusu kufanya hivyo. Mimi hapa kwangu natakiwa nilee watoto wangu, sio wajomba zangu.
Hapana mume wangu. Yule ameshakuwa mkubwa sasa. Mtu mpaka ameingia chuo ni mtu anayejitambua na kujielewa.
Nimemtuma kusoma, sijamtuma kuolewa. Kama anahitaji masuala ya mtoto na kitu kingine, atabebea hizo mimba kwa mume wake. Itakuwa ni heshima gani anaanza tena? Mimi watoto wangu ndo wanatakiwa wakae hapa, sio watoto wa dada yangu, sawa? Mimi siwezi kukaa na wajomba hapa. Tena yani hizo habari sitaki kusikia. Mama, bora tuendelee na mengine.
Lakini mume wangu, kaa ujue kwamba ameshakuwa yule.
Kwa hiyo nimemtuma kuolewa, nimemtuma kusoma, amekuwa.
Tunaongelea tu ikitokea. Hiyo ni emergency. Huwezi ukaongelea hiyo.
Hiyo biashara mimi siwezi. Siwezi kabisa. Siwezi.
Blaza, tafadhali kidogo, sijui unaweza kusogea pembeni, maana huo moshi unaniumiza. Blaza, naomba tuheshimiane. Nimekuambia usogee pembeni kwa sababu huo moshi unaniumiza. Unajua blaza, ustaarabu siku zote huwa ununuliwi. Na heshima ukitaka kuipata ni wewe mwenyewe jinsi gani unavyojiheshimisha. Nimekuambia usogee pembeni na badala yake umeamua kunisogelea karibu. Unachokitafuta ni nini? Tuharibiane siku au? Blaza,
Oya, sikia. Una soda yako hapo. Nani mkugasi? Nashangaa mimi nimesahau kumletea lesi za kutosha.
sikia nikwambie kitu kimoja. Hii soda ni kinywaji kama kinywaji. Na soda hii hapa haina madhara. Lakini hiyo sigara unayojaribu kuivuta wewe ina madhara. Unapoivuta wewe sio kwamba unaathirika wewe mwenyewe binafsi, hata mimi mwenyewe niliyoko karibu yako naathirika. Na moshi huo unaenda moja kwa moja mpaka kwenye mapafu.
Sikia nikwambie. Usomi wako ni nyumbani kwenu huko, sio mtaani mpaka huko. Usitaki kila mtu kumletea usomi ambao una maana. Wewe kama ungelikuwa unajua sana masuala ya afya, ungelikuta hospitali ukatibu huduma huko.
Blaza, tusiharibiane siku. Tusiharibiane siku. Unaweza kusogea tu pembeni.
Unataka show na mimi?
Sasa kila mtu unayemwona hapa eti ndio unaanza kumletea Kiswahili, oh, mapafu manini na nini na nini. Hata kama ni daktari, mbona tujakuwa hospitali?
Sikia blaza, tuheshimiane. Hebu sogea tu pembeni. Blaza, nimekwambia tusiharibiane siku, naomba usogee tu pembeni.
Wewe amua unachoamua.
Blaza, unajua sikwenda China kununua simu. Sawa? Naomba usogee pembeni.
Tafungwa bure, bora nikuache kijana.
Mama, watu wa
Aha, karibu. Ah, fadhali. Karibu kai. Karibu. Yaani ujaji wao kidogo inakuwa ni faraja kwangu kwa sababu da hapa yenyewe nimeamka asubuhi, yani na minguo ya kufua hapa, nimeanza na dogo mdogo hapa, najua sasa hivi nitapata kazi msaada kutoka kwako. Karibu basi. Niambie. Karibu.
Asante.
Mimi ndio kwema.
Nitokako si kwema ila pia ni kwema.
Kulikoni?
Mume wangu kaondoka kasafiri. Simu yake haipatikani. Nyumba yangu haina amani. Ndoa yangu haina furaha hata kidogo. Na hayo yote ni kwa ajili yako, wewe ndio uliyesababisha.
Sasa wewe habari za mume wako mimi namjua vipi au vinaingiana vipi na mimi?
Nisikilize. Ulikoka nilubuni nikaja kwako kufulia nguo. Mume wangu sijui alipatia wapi taarifa, sijui alionea wapi, imekuwa ni ugomvi, ni shari shari, hamna amani kwenye ndoa yangu, hamna kinachoendelea.
Nilikurubuni wakati ndo kazi yako. Wewe ulikuja hapo kufanya kazi kunifulia nguo zangu mimi, kuna mengine yanaendelea. Sasa swala mume wako mimi nilikujaje na mimi? Eh? Kwani mimi nilikufuata kwa naoni nilikutafuta? Si ndio mwenye kutafuta hii kazi nikakupa? Leo imekuwa sababu tena, si ndio? Wewe unichanganya sikuelewi.
Nisikilize.
Nakusikiliza ehe.
Kichwani hapa ni kitu hiki. Kuanzia sasa, dakika hii na muda huu. Sitaki mazoea, sitaki unizoee, sitaki upige simu yangu, wala sitaki utume message yote kwenye simu yangu.
Kwani mimi na wewe tuna mazoea gani?
Mwanzo na nisikilize, mwanzo na mwisho. Na sitaki uniite kwako kuja kufulia nguo. Fua mwenyewe, uwezi utajua mwenyewe utakapofanya.
Wewe usinichanganye akili, sawa? Mimi mwenyewe hapa na mawazo ya mke wangu kuondoka hapa bila sababu na sielewi alikoenda. Napata nimekaa hapa sielewi kinachofanya wewe unakuja kuniletea mambo hayo hayo. Mbona kunichanganya sasa hivi akili zangu? Mimi nawaza masuala ya mke wangu na masuala ya mume wako. Mimi mume wako namjulia wapi? Au ninafahamiana wapi mume wako?
Nimekuja kukupa hiyo taarifa.
Nimekuita hivyo kuja.
Nimekuja kukupa hiyo taarifa.
Sasa kama na siku hiyo ulivyokuja ungekuja kunipa taarifa hiyo ndio maana ulifua. Hayo masuala mengine nenda usinipande kichwani, sawa? Niache na stress zangu, sawa? Sitaki mawazo ya kipumbavu. Wewe kama umekuja hapa kwa swala lingine hapa mimi sitaki kuelewa. Unaweza ukaondoka zako, sawa? Una lingine au ndio hili hili?
Ndio ilikuwa limenileta. Hautaona mguu wangu unakanyaga hapa kwako tena. Nahitaji nikatengeze familia yangu. Nahitaji nikajenge ndoa yangu. Nataka nikarudishe ndani amani ndani ya ndoa yangu. Hivyo basi, kilichotokea mimi kuja kwako kufulia nguo kinatosha. Hakitokaa kutokea tena. Itabaki kama story.
Hivyo mwanamke una akili wewe?
Ninazo ndio maana nikakanyaga hapa.
Sasa bwana usinitibu bwana, wala usinichanganye. Hii ni asubuhi asubuhi, sawa? Hebu niache nifanye kazi zangu. Kama umekuja hapa kutaka kuleta balaa, mimi sitaki ile balaa. Miguu ile kuleta hapa ndio itakuondoa hapa. Sitaki kabisa hayo maneno. Sawa? Usinivuruge. Mimi na maswali yangu na mawazo yangu na mahasira yangu. Mama usinivuruge. Si uende? Ah.
Naenda, sio kung'ang'ania.
Eh. Sio nagaga hapa, sio kuniharibia nuksi tu hapa. Mwana haramu wewe. Kaone. Shida zako wewe barabara.
Karibu.
Asante.
Vipi?
Mzima.
Mzima, nilijua utapotea.
Ah, we mimi tena nipotee? Hapana, kwa maelekezo yako uliotoa. Ah, siwezi kupotea.
Wewe mjanja sana. Unakula nini?
Ah, kuna kitu nimepitia huko dukani huko.
Wewe unakula pembe eh? Haya, karibu.
Halo mpenzi wangu. Mambo mzima? Mbona sauti ipo chini sana?
Mbona mimi niko fresh?
Sema ujue nini? Umebadilika sana yani.
Kila ninachokwambia unaleta vitu vingine ambavyo havina maana yoyote.
Hapana mpenzi wangu, unajua mi na wewe tuna muda mrefu sasa hatujaonana. Hivyo ukiniambia tuonane, waga napata mawazo sana, nafikiria mbali. Nawaza umepita kwa wanawake wangapi? Nahisi kama utaniletea maradhi. Hivyo mpenzi wangu, hata mimi nimekumisi, yani yale mapenzi yako yale nimeyamisi.
Kwa hiyo unamaanisha mimi malaya sana, si ndio?
Hapana mpenzi wangu, sijasema wewe malaya. Kwanza kata hiyo kauli. Sawa mpenzi wangu?
Ah, ndo umemaanisha hivyo. Au tayari umeshapata mtu mwingine ndo maana mimi unaniona kama vile sina thamani kwako.
Hebu tuachane na hayo. Lini sasa unakuja kunipa yale mambo? Maana yani nimekumisi, yani nimeyamisi. Yale mambo ya chumba nimemisi unavyonibebaga mgongoni.
Unajua mpenzi wangu mimi nakupenda sana. Ila sema tu kuna muda unakuwa unanivuruga vuruga, unanichanganya changanya mpaka nashindwa kuelewa umesimamia engo gani.
Hapo umezungumza pointi ya msingi. Unajua mimi mwenyewe nimemisi sana tulipokuwa tukitoka,
Kuna muda natamani sana twende tukawinde vitolonto.
umeona. Lakini nashangaa siku hizi umekuwa na kachenga chenga kidogo eh? Au siku hizi mume wako amekazia?
Hey, jamani, mi sina hata mume, na nikakwambia mimi nina mume. Sema tu hapa ofisini kazi zinanibana sana. Mume bongo, mi nakupenda wewe. Wewe ndio una mapenzi ya dhati kwangu.
Nilikuwa nakutania bana mpenzi wangu. Kwa hiyo nakuona saa ngapi?
Baadaye baadaye, ngoja nimalizie kufunga hapa afu.
Lakini wewe muda mwingi unakuwa uko busy.
Na hawajambo nyumbani?
Eh? Nasema?
Nyumbani wazima.
Mama mzima?
Eh?
Mama hajambo?
Sasa salamu zinakujaje mwishoni?
Subiri kaka, nitakupigia baadaye. Mwambie mama namsalimia sana.
Ah,
Halo? Halo? Halo?
Shikamoo mume wangu.
Mbona umefunga ofisi?
Nimeona nifunge mapema ili nikanunue na rasta zimepungua, afu niwahi kufika nyumbani.
Hujanijibu kwa nini umefunga ofisi saa hizi saa 2, kwa nini?
Nimefunga nilikuwa naenda kuchukua vifaa vingine, yani rasta zimepungua ofisini. Afu nilikuwa nawahi kufika nyumbani kwa sababu leo najisikia.
Ah, huyo ndo anakuuzaga rasta. Huyo anayekwambia nimekumisi, mapenzi yamekuwa moto moto, si ndio? Yaani wewe ina maana sasa hivi wewe umeshajitoka kwenye mke wa mtu, sasa hivi wewe ni kahaba sasa, si ndio?
Hapana.
Si ndio? Nakuuliza
Mume wangu.
wewe, nataka uniambie uliyekuwa unaongea naye ni nani?
Mume wangu. Nilikuwa naongea na kaka.
Kwa mimi unaona mimi mwenda wazimu, si ndio?
Hapana mume wangu.
Hapana nini? Sikiza nikwambie, nataka unipe majibu ya uhakika. Yule ni nani? Basi full stop.
Mume wangu ni kaka yangu.
Narudia tena, nataka nijue yule ni nani.
Mume wangu ni kaka.
Ni kaka, unanijua, nitakuchalaza makofi sasa hivi mpaka hii dunia nishangae. Nataka kujua yule ni nani.
Mume wangu ni kaka yangu.
Simama, simama, unasemaje? Naiomba hiyo simu.
Naitaka hiyo simu. Nataka unijibu yule ni nani?
Mume wangu ni kaka.
Narudia tena, takupiga mpaka mashavu ya vimbe. Yule ni nani?
Mume wangu, naomba nikwambie ukweli.
Ongea, yule ni nani?
Yule ni yule mvulana ambaye nilikuwa naye kimahusiano zamani. Ndio alikuwa amenipigia kipindi nafunga ofisi.
Iko hivi. Wewe mwanamke, nitakuja kukuua. Ipo siku nitakuja kukuua.
Nisamehe mume wangu.
Mjinga wewe.